Kwanza mimi nisikitike kwa kuwa kuna mshabiki anaweza akawa na akili za hovyo. Sikuwahi kutegemea, kwa sababu yule ni dunduka ni kolo ambaye kichwani mwake hayuko sawa sawa, kichwani hayuko sawa sawa. Sisi tulimtoa ndani yule kama mashabiki wa mpira, kwa maana alipofanyiwa vurugu na wenzie madunduka wenzie, lakini tulikubali kwenda kuvagaa kwenda kumuondoa. Lakini leo yeye ndo anakuja mtaani, anakuja na kauli za hovyo. Tukimhitaji athibitishe kauli anazoziongea. Sisi tutaleta timu uwanjani, tutapiga mbuni, tulete madaktari wao, wachezaji wetu wapimwe, na ikithibitika hakuna hicho kitu, atakuwa kwenye hali gani? Sisi tutamfunga. Na niwaambie kabisa, sisi katika jambo letu tuna ubaya. Sisi ubaya tunao. Kwa bahati mbaya mimi nimesikiliza interview yake ya kutaja timu. Nilikuwa natamani kidogo tu ataje neno Yanga. Yaani mimi binafsi nilikuwa natamani wakati GB64 anafanya interview ataje neno Yanga. Alafu sisi tuuvae ubaya, ajue Yanga ikoje. Yule Yanga haijui, Yanga haitambui. Sisi ni wapambanaji wa long time. Young Africans wachezaji wake kujitoa kwenye mechi ni kitu ambacho ni asili ya Yanga. Sisi ni wapambanaji. Mchezaji kama Max Nzengeli anashinda kanisani afanya ibada, wanataka akija kwenye mechi afanye nini? Wewe unajua asili ya Max Nzengeli, katoka sehemu gani, kazaliwa wapi, upambanaji wake ukoje? MVP wa ligi gani katoka, anasajiliwa hapa, analipwaje, analala wapi? Mchezaji hujua hawezi kupambana kawaida tu. Mchezaji ili apambane lazima nje kuwe na vitu ambavyo vinamfanya apambane. Unapambana sawa, umewekewa milioni 5 za mama, mkifunga magoli 10 mna milioni 50 mnagawana wachezaji. Sisi hatuendi kugombania zile hela wala kwamba zitaenda sijui kwa viongozi, hakuna. Hela ya mama ni ya wachezaji wa Yanga, wanagawana wenyewe. Tajiri yetu sisi Ghalib Said Mohamed naye anaweka mzigo kwamba jamani, mkishinda hizi za kwenu. Mchezaji analala pazuri, kambi anayo nzuri, anaacha kupambana, anaacha kutoa jasho lake. Wewe mchezaji wako mzululaji, una mchezaji Mashaka usiku kigodoro yumo, una mchezaji Awesu mzululaji, make Awesu tunakutana naye sisi kwenye maulidi nyingi za usiku tunakutana naye shekhe. Una mchezaji sijui Kibu ndio huyo anakukimbia anaondoka, akirudi fiziki ana saizi anajitafuta. Sasa si tukulaumu kwa wachezaji wako kutokupambana uwanjani? Kwa nini msilaumiane wenyewe? Unakuja kusema eti wachezaji wa Yanga wanatumia madawa. Wewe Kolo, na kusii mapema hizo kauli zako, jitahidi sana, taja neno Yanga alafu tukueleze Yanga ilivyo. Taja tu neno Yanga Afrika.
Na baada ya mkutano wa waandishi wa habari hapa mashabiki wa Young African ni kuelekea katika mchezo wao wa awamu ya pili baada ya kuwafunga Vitalo goli 4 tarehe 24 mnajitupa tena uwanjani katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kucheza nao. Mchezo utakuwaje mara baada ya kuona mchezo wa kwanza?
Kwa maana mchezo sisi tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri kwa sababu kama mechi ya ugenini tumeweza kushinda kwa magoli 4-0, lakini sisi kama Young Africans mashabiki malengo yetu ni makubwa sana msimu huu kwenye CAF Champions League, baada ya kuona kwamba kama taifa kuna dalili njema ya Young Africans kuwa ndio mwakilishi pekee atakuwa anabakia kwa raundi zinazofuatia, kwa sababu tuna mashaka na vilabu vingine kwa namna ambavyo michezo yao imewaendea. Ukiangalia Coastal Union tayari ameshapoteza dira. Azamfc mwenyewe goli 1-0 ugenini ya Pere itakuwa shughuli nzito. Waangalie JKU, waangalie Amini Uhamiaji FC, wote tayari wameshapoteza mwelekeo. Tuliobaki kama taifa ambao Mama Samia anategemea club kutoka nchini Tanzania itakayoenda kufanya vizuri ni Young Africans. Na kuthibitisha hilo, huu mchezo wa tarehe 24 tunataka tukafanye mwana ukome. Yaani yule bigi bigi dadi yule aliokuwa anapiga piga kelele sijui kuhusu Vitalo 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 atakuja kutufukuzisha kazi sijui nini. Tunataka twende tukampige mwana ukome kwenye uwanja mkubwa ambao ukiwekwa pasi yani unatakiwa uwe na pumzi za kutosha. Young Africans tunaeleweka, yani sasa hivi sisi tukicheza na watu mazoezi yako vizuri, fiziki ya kila mchezaji iko vizuri. Kwa hiyo naamini mchezo utakuwa mzuri, lakini utakuwa ni mchezo wa starehe kwa Young Africans. Na mashabiki sisi tumejiandaa vyema.
Yaani nisidanganye, tumejiandaa kuingia uwanjani kwa wingi kwa sababu tangu msimu huu umeanza, tumeanza kuingia Benjamin Mkapa, hakuna mechi ambayo mashabiki wa Yanga tumeingia pale uwanjani pakawa panaonekana kama pamepoa hivi, haijawahi. Yaani msimu huu kuanzia tunaingia uwanjani, mziki DJ, yani tuna enjoy majukwani mpaka mpira unaisha, sisi tunaondoka tuna enjoy tu. Kwa hiyo tunataka kwenda kuendeleza zile furaha ambazo tunazipata Benjamin Mkapa. Naamini uongozi wa Yanga kwa namna ambavyo umezungumza kutoka kwa Ally Kamwe, starehe, kwenda kuenjoy, kwenda kuburudika kwa wanayanga. Kwa tutapata burudani uwanjani ya goli nyingi, tutasomba zile fedha za mama, manake watu walikuwa wanasema mnaanza mwanzoni, mnaanza mwanzoni. Kweli tunaanza mwanzoni, lakini tunaokota. Tushaokota milioni 20. Wenzetu mpaka sasa hivi hawajaokota, waliokota hawa wameokota nao milioni 5. Lakini gemu inayofuatia tunataka tuweke gap la namna gani unaweza kuokota kwa rais. Yaani kwa rais huwezi kuokota hivi hivi, lazima kwa mama Kizimkazi uokote kwa jasho na damu. Sasa haiwezekani kuna fursa ya kuokota sasa hivi labda hapa hata milioni 500 ya haraka haraka tudilei. Sasa tutapata hizo hela nyingi wapi kama sio hii mechi ya Vitalo ya Benjamin Mkapa? Kwa hiyo huu ndio muda wa wachezaji wetu, tunataka tuwaambie kwamba sisi ni watoto wa mama Kizimkazi na hela zake zitakuja hapa kwenye klabu ya Yanga, hazitaenda kwenye klabu nyingine. Kwa wao wengine hata wakipata watapata kidogo. Naweza nikakutolea mfano, Rais Karume wakati anatoa fedha kwa ajili ya majengo haya, wale madunduka wapate jengo na sisi wananchi tupate jengo hapa. Yaani fedha iliyotolewa kwa Yanga ni nyingi kuliko hela iliyoenda kwa madunduka. Yaani hilo ukienda kwa mama Karume mkaenda kuzungumza naye atawaambia Yanga si tulijengewa jengo kabisa. Alafu wale wakaenda kwamba kuna eneo walikuwa wamepanga, wakaambiwa ya kodi hiyo kaendeni kamkalipe na nyie, kama mnaweza kulichukua mlichukue kabisa. Kwa hiyo waliopewa wale ilikuwa kidogo, ya kwetu ilikuwa nyingi. Na huo ndio utawala unavyokuwa. Young Africans ni timu ya wananchi na mlezi wetu nambari 1 ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sasa hivi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mama Samia Suluhu Hassan, kipenzi cha wananchi. Basi kwenye kuokota tushaokota 20, Lupaso kesho kutwa tunataka tuokote zaidi ya 20. Tukijumlisha na 20 tufike hata kwenye milioni 100. Sasa jiulizeni tutafunga ngapi ili 20 ukijumlisha na hiyo ifike milioni 100.
Sita tena.
Sasa jiulizeni tutamkanda ngapi?
Naam, na ni kama mnajiamini sana. Mchezo ni dakika 180 tunasema 90 za awali tayari, lakini bado 90 za pili. Tuliona CR Belouizdad waliwafunga pale, lakini mkaja mkafunga 4. Hata wao pia wanaamini inawezekana wanaweza wakafanya comeback. Hata msemaji wao kama msikia alisema wanaweza wakafanya comeback na wakashinda bao 5.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufanya comeback kwa Young Africans hii, wewe uogopi shekhe? Sisi sasa hivi hatuna tu squad ya kucheza na timu za kawaida kawaida. Kila mtu atapigwa kulingana na hadhi yake. Kinachomponza Vitalo ya Burundi ni tipwa tipwa msemaji. Yaani hicho tu, yaani yule tipwa tipwa msemaji ndio anayewaponza hawa Vitalo ya Burundi. Na kipigo kitakachowakuta hicho cha kesho kutwa kinakuwa ni kipigo cha tipwa tipwa msemaji. Yaani kipigo cha tipwa tipwa msemaji. Tutapiga goli ambazo yani huyo aliyetumwa kuja kuleta hela za mama pale, kila akiona nyavu zinatikisika inabidi apige simu benki kuu, jamani huku hali ni mbaya, Yanga washamaliza hii, maki anatembea na kimkoba kile kimkoba cha mama kile. Sasa kile kimkoba kile atapiga simu tena benki kuu, jamani niongezeni mzigo, Yanga Afrika wanafanya mauaji huku, mzigo huu uliokuwa kwenye hichi kikoba ushakata. Kwa sababu yani hatuna dhamira ya kwamba yani hela imewekwa ya mama, alafu huku semaji tipwa tipwa anatudhihaki, alafu zile hela tuziache na ule semaji tipwa tipwa naye tumwache. Hilo haliwezekani. Haliwezekani hata kidogo. Kwa hiyo zingatieni, hakuna kisasi watakacholipa, kwa sababu sisi ndo mabingwa kulipa visasi. Sisi yani sisi saizi ile timu tunaitengeneza, kuna mtu tunamsaka, yuko Afrika Kusini ambaye alitunyima goli letu. Sasa yule ndo tunamsaka yule, tumfanyie kisasi kizito. Sasa kama tumetengeneza timu kwa ajili ya watu kama wale wakuja kuwalipizia kisasi, huyu mpita njia, yani huyu kawekwa kwenye njia ambayo yeye hafai kupita. Yani Vitalo kitu ambacho anajutia ni kupangwa na Yanga. Yani hicho tu, afadhali mara 100 angepangwa hata na Kolo.
angepata afueni, kwa sababu Kolo hata wachezaji anawategemea, mchezaji anaweza akaitwa Mashaka. Sasa Mashaka unaweza kutegemea Mashaka. Mashaka ni sehemu ambayo yani wewe mwenyewe una mashaka nayo. Huwezi kutegemea mashaka, sijui barua. Unategemea barua kipindi hiki kweli? Hiki cha digitali utegemee barua. Barua. Barua ilikuwa enzi hizo, unaweza ukamfunga njiwa ukampa na barua ndo akasambaze upendo. Sasa hizi shekhe, tuko kwenye dunia nyingine, hata hizo barua si unaona hata kampuni ya posta barua ishakufa kabisa. Sasa wenzetu wanategemea mashaka, wanategemea barua, uwesu uwesu, sijui yani vitu vya hovyo kabisa wanavyoanza kuvitegemea. Sasa njoeni muone mashindano ya CAF Champions League yanavyopigwa kwenye Benjamin Mkapa, alafu angalieni mashabiki wa Yanga wanavyo celebrate. Yani tuna celebrate kwa tutakunywa, tutakula na tutaenjoy football nzuri kutoka kwa wachezaji wetu.
Naam, kabla tujaenda kwenye mchezo wa jana wa wapinzani wenu Simba wa ligi, tusalie hapo hapo katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nyewe kama mashabiki mnaamini kwamba itakuwa ni ceremony day, ni siku ya kuenjoy, lakini pengine Gamondi anaamua kufanya pengine rotation tuweze kuona wachezaji ambao hawajapata nafasi kutokana na kipigo kikubwa ambacho mmeshawapatia Vita.
Shekhe, sisi ndo mashabiki, sisi ndo wanachama wa klabu hii. Benchi la ufundi huwa wanafanya kulingana na kuangalia kuna mechi gani inayofuatia mbele yao. Mechi tarehe 24, mechi inayofuatia ni ya Bukoba ya ufunguzi wa ligi. Maka ligi bado haijaanza. Ligi bado haijaanza. Yaani ligi lazima ianze, bingwa acheze. Na bingwa ndo anaenda kucheza mechi Bukoba tarehe 29 na Kagera Sugar. Kwa hiyo ile siku ni ya kufurahi sisi. Hivi nyinyi mnataka Gamondi ampange nani ili sisi tusifurahi kwenye Yanga hii? Yaani kwamba wewe unahisi kwamba huyu mchezaji akipangwa huyu, mashabiki wa Yanga wanaweza wasifurahi. Sisi tuna squad shekhe. Unajua tuna squad. Na inawezekana nyinyi mnachukulia poa hawa ambao hawajaanza kupangwa kwenye kikosi cha kwanza. Wakipangwa kwa sababu wana uhitaji wa namba, balali kawa zito. Yaani nyie hamjashtuka. Shtukeni kwanza, kuna watu wanataka namba. Yaani mtu ashaona kabisa huyu Boka huyu akiwekewa mpira kwenye kibendera anafika, japo yuko kwenye boksi la Yanga. Lakini akiwekewa kwenye kibendera cha wapinzani kule anafika. Sasa mwamba lazima afanye mazoezi ya kufika kwenye kile kibendera zaidi. Unamuona Jean Otos Bareke anaona kabisa Mpumelelo Dube akicheza anaingia kambani, na mimi nikipata nafasi ya dakika 90 sifungi moja, nitaweka mbili, nitaweka tatu, nataka namba. Siku ya burudani, wachezaji wa Yanga ambao watavaa jezi za Yanga watakuja kutuburudisha sisi na sisi tutaburudika. Aminini, baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa, mashabiki wa Yanga tutaondoka tumefurahi sana.
Kama walivyosema ligi kuu imeanza. Mchezo wa jana umeuangalia, lakini wapinzani kwa maana ya Simba
Ligi haijaanza, ligi haijaanza. Naomba nieleweke. Yaani ligi ili ianze lazima bingwa acheze. Sasa wewe bingwa hujamuona amerudi rudije? Amerudi kwa staili gani?
kiwango chao
Madunduka. Madunduka. Ha! Ona kiwango gani kaka?
hatari wale watu.
Katika mechi ya hovyo kuwahi kutokea niliyoiona ya ligi kuu ni ile. Nimetizama mechi ya Singida wamecheza na nimeangalia mechi ya Amini ya wale waliopanda daraja wa Mwanza. Nimeangalia mechi zaidi ya 4. Katika mechi zote mechi mbovu mbaya ni ya Madunduka. Yaani mechi ya ovyo kabisa, kwa sababu haiwezekani unaangalia mechi Tabora kapaki basi. Basi huyu ambaye anacheza naye mpinzani, onyesha ubora kwenye kumfungua mpinzani. Unamfungua kwa staili gani? Tuone yani midfield zinapitisha mipira kwenye njia zile ambazo ngumu kufikirika. Lakini unakuta midfield watu wanaondoka pale wanasifiana, yani wanasifiana ujinga. Lakini waliokuwa wamekaa majukwani, waliokuja kutizama football walikuwa wanasikitika kwa sababu yule mkwala ulikuwa ni mkwala kweli, yani mkwala wa hovyo. Yani hivi anatengenezewa nafasi hafungi. Mchezaji yuko mbele pale anawekewa nafasi ya wazi yeye na Nyanda anashindwa kuweka kambani. Watu wanasikitika. Yani mimi nimekaa na mwamba pembeni hapa Dunduka moja, namuuliza shekhe, unasikitika nini? Ananiambia wewe kwani huoni kinachoendelea? Nikamwambia mimi naona, lakini mkiambiwa haya mnayakataaga. Lakini kama wewe unaona na unasikitika, basi inshallah na mimi naamini wale, kwa sababu wote wamekutana jana walikuwa wabovu. Yule mmoja akaponea chupu chupu kwenye tundu ya sindano msimu uliomalizika, ndio hali yake ilikuwa vile. Na huyu Dunduka mimi nimeamini nafasi ya tatu msimu huu amalizi. Hii tatu ya juu hii amalizi.
Rojo ameshusha teka moja hilo.
Kaka nasema mimi si nimeangalia mpira jana na boli nalijua vizuri. Madunduka zile nafasi tatu za juu Tatu za juu hawamalizi. Hawamalizi.